اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, kokote pale mlipo duniani mnafuatilia chaneli yenu pendwa hii, nawashukuruni sana tena na sana. Mungu awabariki, Mungu awazidishie wale wenye kuchukua klipu hizi na wakazisambaza katika magrupu, wakazipeleka sehemu tofauti tofauti. Mitandao hii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wapenzi watukufu, Allah ametuletea ni neema, lakini pia mitandao hii pia ni nakama. Yaani mitandao inaweza kuwa neema na inaweza kuwa balaa juu yetu. Sasa inakuwaje balaa na inakuwaje neema? Inakuwa balaa iwapo wewe kazi yako ni kusambaza fitna, kusambaza mambo ya muziki, watu wasikilize tu mambo ya muziki, wamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na hilo, mimi nawahusieni wapenzi watukufu, mitandao sisi tuitumie kwa njia ya neema, kusambaza zile klipu mbalimbali zenye kheri. Nyinyi mnaosambaza klipu hizi, mnapeleka kwa kwenye TikTok, mnapeleka Instagram, mnapeleka Facebook, mnapeleka sehemu mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, mnapeleka hizi watu wakumbuke, basi Allah walipeni. Yaani unaitia MB yako kwa pesa zako, unasema klipu hii ya Maalim Shabani naipeleka kwenye grupu fulani, watu wastafidi. Wallahi wewe una ujira mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu hawezi kukuacha patupu, kwa sababu unachokisambaza husambaze uovu, unasambaza kheri wewe. Kwa ajili hiyo, wapenzi watukufu, Mungu awabariki sana na awazidishie kila la kheri. Ama liyaumu, ama siku ya leo nimeamua tukumbushane. Tuna watu tumefunga siku zaidi ya 30, mwezi tunaumaliza. Tutaumaliza kwa kufunga zaidi ya siku 30 au siku 29, Allah mwenyewe kwa kadari yake atakavyoamua. Kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Hili ni jambo kubwa sana. Wanasema saumu ya mja muallaqa baina samai wal ardh, ni yenye kutungikwa kati ya mbingu na ardhi, katikati hapo. Haifiki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mtu atoe zakatul fitri. Na hapa twajisahau sana wapenzi watukufu. Aidha nawakumbusha sana wale watu ambao wako mbali, miji ya mbali, waliokopo Maulaya, waliokopo Warabuni, waliokopo Ghaibuni. Mara nyingine sehemu anapoishi hakuna mtu wa kumpelekea mambo ya mchele. Na ili upate fadhila zaidi, peleka chakula kama alivyohusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chakula kile pendwa kinachopendwa katika eneo lile. Mazingira yetu sisi mchele ndio unapendeza zaidi. Sasa yawezekana upo sehemu ambayo unaoja ukimpelekea mtu mchele anaweza kukuona we mchawi tu. Kwa nini aniletee mchele huyu? Wewe unakusudia ibada, lakini yeye ukimpelekea anaona huyu vipi? Tena kushangaa. Mshanifahamu uzuri. Kutokana na hilo, mwingine kazungukwa na sehemu si Waislamu, mwingine kazungukwa kwamba hamna muhitaji wa lile jambo, basi imeruhusiwa kisheria ukawakilishwa na zakatul fitri yako hata huku mbali kwa wale wahitaji. Mfano labda wewe upo Marekani mathalan, au upo Canada, au upo Uingereza, au upo Saudia, au upo Oman, au upo sehemu yoyote ya nchi ambayo unajua kwamba hapa wahitaji ninapoishi hawapo, lakini Tanzania kuna sehemu kuna wahitaji wa zakatul fitri, basi nakuomba kwa ajili ya Allah, na hii ni kwa ajili yako. Na hii wapenzi watukufu, mkituma sitaweza kufanya kamera, itaonekana kama vile hawa watu yani sijui. Ile ni siku ambayo watu wanafurahi, mtu anaambia bana zakatul fitri tunakuchukua na kamera, itakuwa kidogo ni kitu cha simanzi. Wewe toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaununua mchele kwa idadi ile, tutapeleka zakatul fitri kwa wahusika. Wallahi huku wahitaji ni wengi mno. Unavyoona mpaka leo huu mwezi tunaenda unaishi, imebakia siku mbili tatu kumaliza mwezi huu wa Ramadhani, lakini mtu hajui idi yake anakula kitu gani. Wallahi mpaka sasa mtu hajui. Sasa hawa watu ndio wahitaji. Wewe kama uko mbali, tuma gharama yako, kinunuliwe chakula kipelekwe, na yoyote atakayekula hiyo pesa wewe umetuma, alafu yeye akaamua kuichukua ile pesa kufanyia mambo yake, subhanal malik al-Quddus, anakula huyu mtu anakula moto wa jahannam.
Kwa sababu ana ila haki si ya kwake. Kwa sababu huu mnada ninaopiga si mimi tu, media mbalimbali, chaneli mbalimbali zinahimiza hizi zakatul fitr. Mtakaoletewa zakatul fitr hizi mkila, wallahi mtakwenda kujibu siku ya Kiyama. Masikini wale hawana cha kukila, wewe unaenda kulimbikiza pesa, chakula cha kutosha unacho, alafu kaamua na ile pesa ukaila. Waliotoa hawatokuwa na dhima, wao mbele ya Allah limekwisha na watapata ujira keshi. Balaa litakuwa wewe ambaye umeletewa alafu kufikisha kwa wahusika. Na wahusia wale wenzangu wenye kupiga mnada kama huu, wenye kuwakumbusha watu kama hivi, basi fikisheni zile amana kwa wale ambao wanaostahiki. Na wewe ambaye ukijiona sistahiki kupokea, usipokee. Ina maana unapopokea unamwambia Mungu mimi sina kitu, utaendelea kuwa masikini na fakiri maisha yako mpaka unaingia kaburini, kwa sababu unaupokea ufakiri, unaupokea umasikini, unaupokea kuto kujiweza. Wewe ndio unatakiwa ujitahidi, ujipinde, uende ukatoe, sio kupokea. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mkono bora ule mkono wa juu, akikusudia kwamba mkono wenye kutoa, na mkono si mzuri ule mkono wa kupokea pokea, si mkono mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia. Wapenzi watukufu, kwa ajili hiyo mliokuwa ughaibuni, mliokuwa mbali, hata hapa hapa Tanzania, mtu mwingine anaishi eneo ambalo pale alipo hakuna mhitaji. Mara nyingine kazungukwa si Waislamu, amezungukwa na watu si Waislamu, hamna mhitaji, au Waislamu lakini wote wana uwezo. Basi mimi nakuhusia mtafute Maalim Shabani, wallahi tutapeleka hicho ambacho mtakachokileta, kama tulivyokuwa tukipeleka kipindi cha nyuma, na hatukumaliza zile video zote kuzituma kila sehemu video video video, mwisho itaonekana kana kwamba sisi tunafanya tumetoa zile muktasari kuwaonyesha wale waliotoa kwamba kile mlichokitoa tumenunua na tumewapelekea. Na hii zakatul fitri tunataka tuwaandae kabisa wale watu, jamani, kuna zakatul fitri itakuja, tutaleta hapa, tutaleta hapa, tutaleta hapa. Na kuna wengine si wa kuandaa, kwa sababu kipindi cha Ramadhani nyinyi ndio mlitoa sadaka yenu ikawasaidia. Wale si wa kuandaa, ni kuwapelekea tu, na imeruhusiwa kisheria siku mbili kabla ya Idi kupeleka, sheria inaruhusu siku moja kabla ya Idi, ila siku bora sana ya kutoa ni ile asubuhi yake. Ila sisi uwezo wa kupeleka asubuhi tutakuwa na pilika nyingi. Tunawaombeni mwenye kuisikia klipu hii kwa leo, insha Allah taala, unacho unakusudia kutoa zakati alfitri kwa ajili ya kumridhisha Allah na kuipeleka saumu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mle mlipokuwa na viraka viraka, basi wakilisha mapema, tununue ule mchele mapema tuweze kuwapelekea wale wahusika wanaohitaji. Ndugu yangu, sherekea hii Idi na wewe ukiwa na furaha, basi na mwenzako pia afurahi japo kwa chakula. Amekosa nguo, basi hata chakula kizuri apate kula. Ukifanya ihsani na ya mboga sio mbaya. Jamaa Maalim Shabani, mimi natoa hii shilingi 50,000, hii shilingi 20,000, au hii kilo yangu mbili ninunulie nipelekee, na hii nunua mboga wapelekee. Toko umefanya jambo zuri. Inna Allaha yuhibbu almuhsinin, Mungu anawapenda wale watu wenye kufanya ihsani. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, sheria inakuruhusu chakula tu, lakini ukafanya ihsani na ya mboga. Ambaye Maalim Shabani, wape na 10,000 10,000 hizi, wapate japo na wao kutembelea ndugu hapa na pale, si mbaya. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, wako walimu wa madrasa wana hali ngumu shekhe, wanafundisha madrasa, hali zao ni ngumu wallahi alazim, chako kila mara nyingine hajui. Kwa ajili hiyo tuangalie hawa, tuangalie wajane, tuangalie mayatima. Zakatul fitri wahitaji wapo wengi. Wewe kama huna sehemu unaona hakuna wahitaji, basi tuletee sisi, tutapeleka kwa wahitaji. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada kutokea hapa Ummu Shifa. Twawasalimieni, twawatakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا.